Wazazi wote ambao watoto wanasoma shule ya sekondari Kurumwa kwa kukubali kutoa chakula shuleni kwa wanafunzi wote, naomba mjipigie makofi. Hili ni jambo kubwa. Maeneo mengine tumeenda wazazi waligoma, lakini tumewashawishi wamekubali. Na ndio maana pia inaweza kuwa sababu kubwa kwamba watoto, kwa mfano, kama hao wasingepata chakula chochote, wamesema wali, maharage na nini na ugali na maharage au kande, chakula ni chakula tu. Na wanasema lazima ushone suti kulingana na ukubwa wa kitambaa. Kama uwezo wetu ni kutoa makande shuleni, toeni makande shuleni. Kama uwezo wetu ni kupika ugali, tupike ugali shuleni. Wale ambao wana uwezo kutoa asali shuleni watoe asali. Lakini tutaishi kulingana na mazingira yetu. Cha muhimu ni kwamba wana chochote tumboni, ndio maana mpaka sasa hivi wamekaa hapa. Walikuwa wameshinda njaa tangu asubuhi, mmoja mmoja msingeona hapa. Au vinginevyo wangeanza kupiga kelele kwa sababu wana njaa. Lakini pia hata matokeo ya kitaaluma yanayozungumzwa Kurumwa Sekondari ni kwa sababu wazazi wamekubali kutoa chochote na watoto wanapata chakula, inawasaidia kupata nguvu, wanapata muda wa kujisomea, lakini pia wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa hatua hiyo. Haya mambo ya maji tumeshazungumza. Mimi mawazo yangu, Mheshimiwa Diwani, nilitaka nishauri jambo hapa, tutalichakata. Lakini bajeti ya maji ambayo inatajwa ni bajeti ya 24 25. Simesikia kuzungumza hapa? Hiyo bajeti ya kuleta maji hapa Kurumwa Sekondari ni 24 25. Maana yake bajeti haikutengwa 23 24. Huu mwaka wote wa fedha utaisha. Sasa tunao ule mgao wa fedha CSR, Mheshimiwa Diwani. Mimi ningefikiri ni afadhali hata walimu wakavuta subira kupeleka fedha kwenye jengo ambalo tayari angalau wanaanza kutumia, tukaenda kujenga hoja kwa wenzetu kupitia mapato ya ndani, lakini pia na fedha ya CSR. Mtaalamu injinia wa RUWASA atupigie mahesabu kwamba hivi inahitaji kiasi gani kutoa maji pale kuleta Kurumwa Sekondari, baada ya kupeleka fedha kwenye jengo la utawala tulete maji hapa ambayo wananchi watanufaika, wanafunzi watanufaika na walimu watanufaika, na maji hayo yo watapikia na yataenda vyuoni. Hapo vipi? Tunafikiri tufanye mchakato huo. Uinjinia atusaidie kufanya tathmini wanahitaji kiasi gani ili wasambaze maji kwenye vijiji viwili alivyovitaja, ili na hapa shuleni aweze kufika. Hiyo bajeti nyingine itapeleka maji sehemu nyingine ambayo tunahitaji kwenda Kemwita, maeneo mengine kwenye mtandao wa maji. Ndugu zangu, nimelipokea hili la mbolea. Ni kweli kwamba watu wetu ni wakulima na tulipata shida. Hata hiyo mbolea yenyewe kule yalianza kufanyika magendo, nikampigia Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe. Ilikuwa inafika hapa mbolea, mtu anaandika mifuko mingi zaidi, unaenda uliandikisha mifuko unahawikuti. Lakini wakatumia majina ya watu kugawana mbolea na mbegu. Mheshimiwa Waziri ameahidi bungeni, ameniahidi mimi kwamba msimu wa kilimo utakaokuja hakutakuwa na shida. Ombi ambalo napeleka ambalo wengi mmeunga mkono kwamba kanda hii kwa sababu kuna wakulima wengi zaidi, baada ya kwenda kufuata mbolea na pembejeo zingine mjini, Bumera nako kuwa na kituo cha kusambaza pembejeo za kilimo ili tupeleke karibu, gharama ipungue, watu walime zaidi. Hapo vipi? Wangapi wanasema tupeleke ombi kuweka kituo cha pembejeo za kilimo kata ya Bumera baada ya kwenda mjini? Hii salamu leo kabla jua lijazama tutampa Mheshimiwa Waziri maombi yenu, na naamini kwamba ataifanyia kazi, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema watu wachape kazi, na ndio maana ameleta ruzuku ili tuboreshe, tupate mazao zaidi na kazi iendelee.